Watu wanatisha, watu wanalaani, watu wanaongea mambo mengi, wanapotosha, wakati ni uhuru wa mtu binafsi. Huu ni uhuru wa kwangu mimi. Hao watu wanaopotosha, mimi naamini kabisa wanapata kitu kutoka kwenye upotoshaji wao huo. Umenielewa? Wanapata kitu. Ina maana mimi naamini kabisa yamkini kuna mashirika, kuna NGOs, kuna watu binafsi na kuna VCBO vingi tu vimo humu, na watu wengi ambao wanapotosha watu ni watu ambao wana kitu wanakimiliki. Wanawadrain hao watu katika namna moja au nyingine. Kwamba wao wana NGO kwa sababu wao wanaishi humu na wana NGO ambao wanawatumia watu kupata pesa kutoka kwa donors. Sasa hawawezi kukubali leo sisi tuondoke humu hifadhini kwa sababu watakuwa tena wanapata wapi tena wale watu wa kutuma wa kufanya exploitation ya namna hiyo. Na ukizingatia hata ukijaribu kufanya tathmini ya hizo NGO ambazo wanazo, ambao wao wanazo na wanapotosha nazo watu, ukijaribu kuangalia faida wanayoipata ni wao wana nyumba nzuri, wanaishi vizuri, wanatembelea magari, lakini wale watu ambao ndo target yao wanaosaidia wako mule mule kwenye lile limbwi la umaskini. Sasa tumekuwa na mimi niseme tu wengi tumefanywa mtaji. Sisi ni mtaji wa watu wachache, na najaribu kutuambia wenzangu tusikubali kuendelea kuwa mtaji wa watu wachache ambao wao wanataka kuendelea kutubakiza sisi humu kwa interest za kisiasa au kwa interest zao za kiuchumi, kwa sababu wao wana nani. Ukijaribu kufikiria watu wengi huku hawana mifugo ambao wanakula haya majani. Wengi ni maskini. Hata ukifanya tathmini watu wenye mifugo ambao wanakula humu ni wachache. Wengi hawana kitu. Wachache wenye mifugo ndio wanasemea watu wengi hao ambao hawana kitu. Wakati mimi naona mtu akipelekwa kule akaenda akapata eka moja au hizo eka tatu serikali itakayompa, ataendelea kuishi, kwa sababu watu wengi hapa wanategemea migongo ya watu kula. Watu wengi wanategemea migongo ya watu kula, hao watu wachache. Na hao watu wachache ndio wao wanaisemea, na ndio wao ambao wengi wanasema hatuendi, hatuendi. Lakini watu wengi mimi naamini kabisa akipewa shamba, akipewa nini, akaelekezwa maisha mazuri na akaendelea na watu wengi hakuna mtu apendi maisha mazuri na hakuna mtu anapenda kumtegemea mtu kila siku. Kwa hiyo serikali iwe makini tu, wafanye tathmini yao, waangalie hizi NGOs, waangalie na hivi VCBOs, kwa nini wanatumia hiyo nguvu kubwa, na serikali iangalie namna ya kuhakikisha kwamba hawa spread hii sumu ambayo serikali inataka kufanya ni njema. Tuhifadhi Ngorongoro, tuende tukaishi na sisi maisha mengine, kwa sababu siamini kama sisi tutaendelea kuishi maisha haya mpaka tunakufa. We have to change, tunabadilika na sisi na tumekubaliana na hilo.